Mais ule type naye maraba maraba hata njo bro. Ule ilikuwa tu mashetani tu. Basa ona sisi tuseme tuko bapiri kwa gizi alikuwa anatembea déjà, wale kwa ni bapira yake, si ndio? Wafuasi wa bapira yake.
Ta ule ni supérieur, ule mnaweza ogopa hata
Unaona? Asema munye hapa kuko maternité. Unasikia beke basi asema mais malgré tout unaenda tu na mtrahir. Faut pas ilikuwa malari quand même yenye uza hata damu hata wakora kupatia na damaza ya bure.
30
Sita mudefend, sina hata ya kumdefendelea yako. Hakuna.
pa.
Ase vaut mieux ukuwe maskini sio riche, ke ukuwe riche sio geuke maskini.
Ah, ile kwa mtu anaweza jitundika.
Ah, Nanson Namji.
Oh, Dixon.
Banasema ye mutu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dixon, unanikamata eh. Mimi na familia yote kwa natufata.
Dans le bon. Let's go.
Ah, Dixon.
Ewan, biko.
Poa sana. Tupige masolo podcast episode.
33.
Tunasonga. Trop d'avance comme
Vitu ni mbele mbele. Rolls Royce sur moto. Speed mbele.
Fale haiko na zeka.
Utaseka inokuwa la.
Ndio wanasema kile kuna kuwaka temps kukuwa célèbre. Chana ko temps yenye franga sasa inakuwa.
Wewe.
Sikia mbele alikuwa celebrity. Hata sasa alianza ile album yake ya kwanza alikuwa célèbre.
Wewe.
Sasa kwa kazi sasa ya lar.
Lare sasa. Enjoy matunda. Ukikuwa lare uzizeka zeka tu hivi hivi.
Unazeka zeka désordre. Na ndio kuna kwa difference ya batate.
Ndio.
Tate wanazeka mko lare na tate mwanazeka hakuna, unaona difference.
Difference inakuwa.
Okay. Franga ni kitu ya bien.
Haitakuwa kitu mbaya.
Hii nyimbo huu Nigerian alisemaka ndio mnasema franga hailete furaha, haizi uza mapenzi, lakini napenda franga yote ya mdunia. Munipe yote.
Patie yote.
Ndio haitaileta me munipe. Kama baliuzisha Yesu juu ya franga.
Ndio mkombozi.
Unaile kwa ngapi?
Kama folari tu mimi nasavyo.
30 shela.
Sasa maana ule alizaliwa déjà destin akasema wewe utasaliti mwana wa Mungu.
Njo naye mission yake la ya dunia.
Sasa ule walimurumiaka wala. Nasikia sasa na manière ingine nalipasha jisauver ama ngelomba tu pardon, mais ke kulomba pardon akaenda jitundika.
Alikuwa destiné asilombe pardon.
Bwana Petro alomba pardon.
Na alikuwa destiné. Kwanza Yesu yake balikuwa washamwambia. Pourquoi Yesu akwambia wewe ndio utanisaliti? Uko unaona? Mais ya Petro alisema mbele ya watu. Mais ya ule type alisemaka munyie kuko matanisaliti.
Kwa mwenyewe. Mais ule type na c'est
Mais ça Petro alionesha mimi hapana mwizi, ndio akamwambia kwanza wewe joko hata itawika mara tatu unaosha hata nikatala. Sasa unaona ule ilikia mgusa juu alisikiaka.
unanikana.
Sasa alisikia ile joko sasa sema hii pardon.
Mais ule type naye maraba maraba hata njo bro. Ule ilikuwa tu mashetani tu. Basa ona sisi tuseme tuko bapiri kwa gizi alikuwa anatembea déjà, wale kwa ni bapira yake, si ndio? Wafuasi wa bapira yake.
Ta ule ni supérieur, ule mnaweza ogopa hata.
Unaona? Asema munye hapa kuko maternité. Unasikia beke basi asema mais malgré tout unaenda tu na mtrahir. Bon, ingine nasikiaka ke aseme alikuwa ana estime Yesu sana, ah, deja na yake ndamtrahir. Maana kienda mtrahir yeye ni mtu mweko puissant atajien sortir tu.
Naka alikuwa besoin ile lare.
Maki. Faut pas ilikuwa malari quand même yenye uza hata damu hata wakora kupatia na damaza ya bure.
30.
Sita mudefend, sina hata ya kumdefendelea yako. Hakuna.
Walikuwa mkati mpaka ile mkate chapati.
Pa! Mtu anate mai
Ile mkate banaweza kuwa anatepase wa nyuma par erreur na kugusa hivi ni kisu deja. Sha kuchana. Ile mkate ilikuwa na son. Kama haina son ile ilikuwa mkate.
Bana so. Pa pa. Mais hapa sawa ni juni ya mfilme tu ila. Tanzania sasa ile mkate ilikuwa tu vile vile.
Mbele ile mkate vile. Ile ni mpaka ya kuchopeka mudivai.
Juu reggae.
Peut-être njoko bakatoliki walitosha ile system.
Ndio shie njo tutunifa njo tulitoshaka.
Kuitia hivi munani?
Eh?
Kutia ile karistia, kuitia kwa mdivai hivi.
Ah, haikwake obligatoire uitie mdivai.
Oh.
Unawezi kula sho unakunya divai après sa vile unawezi itia sho unakuna nani.
C'est pas moi mon cher. C'est quoi tamjije aye. Mimi aliniambia, mimi nikasema tu na comprendre. Aliniambia sa lala njala. Donc alikula ya mwisho vendredi soir. Samedi yote zero mpaka kalamuka asubuhi ya dimanche kokao.
Zero.
Na alikuwa anakala pembeni ya paroisse. Broasa akaingia mumisa zote. Iko ndatukula kabisa. Anaingia misa ya kwanza.
Pa anadame.
Haiko sana dame moya mumisa. Anatoka kwa ile nyo sababu anajipanga ba mingi, batu walikuwa ba mingi na ba masero banakamata, anatoka kwa ile anakia anapita huku hivi.
Eh.
Anapita huku nako. Kula amen. Donc mumisa mwana zikula ta mbili.
Jutu adame.
Juto dame kisha ilikuwa 3 mess.
Bien faux.
Uono naye.
Bien faux, mon cher.
Iko na kosa hana kosa.
Tipala tafuta kia survivre. Ana survivre na mwili na damu ya Yesu. Eh, mi siwezi mukondane kale una ndio solution ile basi. Acha adame bro. L'abondance des biens ne nuit pas. Eh.
Anaserviwe na mwili ya Kristo.
Eh.
Lakini mimi nafuatilia ba mwizi me ule wa njala, ule wa kuiba chakula, kukula chakula, mimi naona ka
Eh. Eh. Alisikia njala. Kikulomba hautamupa. Acha kamate tu basi afanye aye. Eh.
Terrible.
Ah la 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 la.
Ah my God. Hii maisha iko na marealite ya tu. Sasa nisikia ule bwana aliniambia ile nikasema mimi najijaka kwanza mbele kujijia cha kwa nisikie huyu bwana historia yake nikamwambia
Après pale sasa alisikiaka après kudamele.
Nasikia mwe kama mko kitu inaingia mkinywa. Jo hakuwa kase tana ile sema ya sukari hata kwa kana zikoro.
Na après misa bikekuwa. Kibakia tena vile mpa dimanche.
Ile yuko sarikia kula kaka ni maswali sasa. Mais au moins atakweleka patia kala kilibre kile samedi yote akukula.
C'est vrai.
Ni danger.
Danger mon cher.
Njala kwa nje. Si uko unaona sasa unaona kata
C'est vrai.
ba réfugié, nilikuwa naona kusema unakuta mtu anakufa juu ya njala. Donc ile kufikisha ku niveau moya ya mwisho.
Njala ni kitu mubaya bro. Tena nalamusha mapitu mwamu.
Mi time naona ke nashindwa maisha, niko failure, ni sasa niko njala.
Eh bana, eh hapana. Uko njala.
Sasa niko njala. Ndio sasa sasa kande zikosa kitu ya kukula, nikoze kuza kujuzia kula kumbi hakuna ndeziwe. Sasa njala ni kitu ya fo.
Imagine uko na njala na hauna option. Hauna kwenye utatosha ta. Hauna kabisa.
Terrible. Mungu atusaidie tu hapa.
Asevo mie ukuwe maskini shogyoke riche ke ukuwe riche shogyoke maskini.
Ah, ile kwa mtu anaweza hata jitundika. Unaweza hata jitundika. Ulikuwa unapitia mavimo hivi ya maezanse nini nini kisha pa.
Pa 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 r zero.
Utakuwa mihali.
Bogako ya nani ya nguvu maisha yanakuwa kanini?
Bogango ya nguvu. Ah. Sema yako sasa nakumbuka. Ile kesi kwa nguvu.
Mimi nakuuliza uju yangu siaka ipanga.
Peut-être ya boga nda peut-être siogope sana juu na kwa jibatre sana. Nisikuwe na ile injo nini nini. Ukiniuliza vitu sagisi objectif yangu ya vie au yemi naonaka nini naweza fanya nione ke niko réussite yangu ya vie peut-être bien vile nyone zile répondre kako mbio mbio. Mais boga je ne sais pas. Juu hata paka hata kifo yangu siogope vile sana, mais mimi nahurumiaka be batabakiaka. Donc les gens qui vont me pleurer, non. Ile nyo naleteaka tu stress.
Ile douleur yenye utabachia.
Yes, ile nyo naletea stress. Donc kusema ke après moi.
Bon, mie Mi boga yangu ce n'est pas ni ne pas aboutir à mes objectifs ya maisha.
Yani père uko na nguvu.
Mablocage tu mwa hivi nini.
Majaribu tu papa papa papa. Vitu havibane, vitu unapima hivi wapi, unafanya hivi wapi.
Bon, ok, mie malgré que ça va prendre un temps, mais ni aboutir quand même. Non. Ndo na prière yangu nakuwa kabisa Mungu aendelee na nishikanisha mkono, unaona. Briser ile maneno yote. Juu unaweza kuko maobjectif yako kwa mwingine kule kwa nasema tu asiweze, asiweze. Nasema Mungu anikamate mkono.
Bana kwaka.
Juu sasa iko pale ile maneno yako ni takuwa na dunda tu.
Ile bora vile natuingilia mpaka mfamie.
Unaona? Takuwa tu na dunda. Ba inadunda, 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 inadunda.
Na batu ya mfamie ba mingi uko wanakutana hakutakia hata mazuri. Mais étranger wanatoka ke nje kule, mtu tu mnakutana unaona hata anakusoutenir, anakuambia vraiment courage nini.
Ndio maana il faut kuinclure tu Mungu mkila kitu maisha yenu.
Bila Mungu hawezi kufanya kitu. Surtout ma vita hizi za giza.
Mon cher.
Hauonaki.
Hautone yapi?
Uko tu unatembea kumbe pembeni yako maki hivi kuna kutafuta wapi kwa kuprotéger tu. Kwa kutafuta. Unakutana mtu tu akupendaki tu. Kumbe yeko bya anaonaka bie wa huyu wake ke hii inaniprotéger kama mimi nakuwaka na hii protection fulani. Yeye anakuchukia juu ya ile. Pesa ya mwavu haraka huyu.
Kwa kae. À chaque fois nampika mapeji tipe anashtushaka tu.
Yeah. Nakutana ke mbona tu hanipendaki.
Bwana, nisikudanganya mimi nisha expérimenter vya vile. Mtu mko tu naye bien. Mko bien mais nafika tu unaona tu anaanza réagir tu vimoya vimoya hivi, vimoya vimoya hivi, vimoya vimoya hivi. C'est après kuachana naona kia je rendre compte que mbona kitu nayo inapotea. Kitu ilikuwa nifikia kasana inapotea. Nakia kwa Mike wewe ndio alikuwa makope zake hizi. Haujue.
Vraiment. Terrible. Hein? Nanyi pale commentaire mtuambie mnaona juu ya
Donc wewe unasema boga yako ni douleur unaweza achia watu ukikufa.
boga kutana kifo par exemple. Mais boga ndatafuta réponse ile uniambia ya maisha sasa hii.
Bon, ya maisha.
Boga maisha ndaangalia. Boga maisha. Mimi nakuwaka na spendake sana mimi nakosea mwe batu mimi na considérer kikwe rafiki kwe ile nakuwa boga yangu ya grave. Mais inanitiaka mu culpabilité moi vika faux mimi nasikia tu faux siko à l'aise. Saa yenye na la personne que j'aime ou bien la personne que je considère tunakosana, unaona? Iko parmi bumatamo hivi spendaki nabona buko tu faux. Spendaki bya kukosana, spendaki bya nani? Bya ma mésentente. Ya napendaka kutia vitu au clair, communication napenda ikuwe vya vile. Hivi iko na maréalité ya trop. Ko vitu vingine kama hauarrange arrange unaona tu inakuletea bu mavitu vitu moja hivi.
Malite ya trop bon. Ah, mimi si mi nilisema je
Niko wasinyale tu kule. Aona mtu tuko barabara anajifanyisha. Mtu huyu ase usichekee maana fika male niveau.
Oh, okay.
Nguo yako inakuwa.
Unaisikia kaa saa yenye una huabutire kwenye ulikuwa unapenda ufanye.
Ah. Inakuwa inaluma sana. Na wewe unaonyesha sasa gisi. Unajiuliza hauko capable? Na mbona ulikuwa unazio uko capable? Ni bahati hauna. Ndio vya mingi mingi vianza circuler mkichwa. Inakutia mu situation moja ya faux ya kudouter hata sa mwana wewe. Wewe ukianza douter na wewe peke na potentialité yako ni faux juu itafaa hautumike tena ile force yote.
Basi ndio motivation inapotea. Ah, siwezi. Wala ni kitu kilipasha weza fanya mais jua ka distraction kidogo tu pa ile kitu kipita. Mimi nasikia hata tu mie tu nasema nimejidanganya. Inaluma sema ah, mbona kitu mtu angefanya hata mu peu de temps mais distraction tu kidogo. Mais akose on n'apprend pas les erreurs. Non, on n'apprend pas les erreurs. Ndio ile sana kwambia kuogopa hapa butira mes rêves. Vya ma distraction, mon cher. Ma distraction ziko mingi mwa dunia. Ziko mingi. Tena zinakia nakia mu forme yenye haiko sa distraction.
Iko bien embelli.
Iko bien napakaliwa mafuta kabisa.
Sesha pita tu hivi.
Mais sasa kia so ah, mbona kumbe iboro imenidérouter.
Bien. Eh bana, merci sana. Merci sana kwa episode yetu ya leo. Wewe uko natufata. Ashi na nyinyi mtuambie, mjibie kwa ile question. Ta peur. Peur yako maisha ya nguvu ile unakusikia yako unasema kitu fulani hivi maisha yako inakuwa nini?
Tuambiane pale commentaire.
Ewa.
Et puis tuyue nani iko na raison, nani ana raison, mais kila mtu anakuwa na raison yake. Juu ile ni yako, ile ni pera. Sasa sio peko kuna mimi niko na yangu, na iko na yake, uko na yake, kila mtu kuna yake.
Ndio, Kila mtu kona yake.
Merci sana kusoutien yetu, tukutanana la prochaine. Chibashima Benz comme toujours derrière la caméra. Merci beaucoup na NF Studio. On se retrouve à la prochaine.
Ewa.
Ciao.
Ciao.